Mtoro TV.
Inshallah mchana wa leo katika hafla kama hii ni tukufu ya hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mada yangu itakuwa kwa nini twasoma maulid. Mswalieni Bwana Mtume. Kwa nini tumekusanyika hapa? Tumetoka sehemu mbalimbali kuja kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulid ni mazazi, kufurahikia mazazi. Kwa hivyo mimi nitatoa dalili za kiakili na dalili za kunakili kwa nini sisi twasoma maulid. Neno maulid kilugha huwezi kupinga kusema mtume hakuzaliwa. Huwezi kusema mtume hakuzaliwa, mtume amezaliwa, miladun nabi. Huwezi katika akili haingii useme mtume hakuzaliwa. Mtume alizaliwa na babake na mamake. Kwa hivyo tunasherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na historia, mtoto akizaliwa madrasa, kokote mahali kokote, sira inaeleza, itakuelezea mtume amezaliwa Rabiul Awwal tarehe 12 mwaka wa tembo. Historia zote zinamweleza mtume. Leo mtoto akizaliwa akipelekwa madrasa ataambiwa mtume alizaliwa Rabiul Awwal ambao ni mfungo 6 tarehe 12 mwaka wa tembo, yani mwaka wa ndovu. Sisi kule kwetu sema ndovu, amul fil, yani mwaka wa ndovu. Kwa hivyo kuzaliwa kwa mtume, ihtifali nabii sallallahu alaihi wasallam, huku kumfurahikia mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kuna utata. Tuambiwa haya mwezi wao huo, mtawaona sasa magoma hayo, vitwari hivyo huku na huku, wanakwenda kila sehemu. Sasa je, sisi tumepata wapi ruhusa hizi kukusanyikana namna hini tukamsifu huyu mtume? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, atuambia wama arsalnaka ila rahmatan lil alamina, sikumtuma huyu mtume Muhammad ila ni rehma kwa viumbe. Tumsikilize naye mwenyewe mtume amesemaje? Naye mwenyewe mtume amesema innama bu'istu rahmata walam ub'ithu la'na. Kisha akasema tena innama bu'istu rahmata muhdahu. Mtume amesema maneno mawili. Mwenyezi Mungu amesema sikumtumiliza ila rehma kwa viumbe vote. Yeye amesema mimi nimetumilizwa, mimi ni rehma, sikutumilizwa kuwa ni laana. Kisha akasema mimi nimetumwa ni rehma ya kuongoza. Sasa hii rehma ya kuongoza wapi? Yeye ni rehma mtume ya kuongoza wapi? Ruhusa hii kwamba yeye kweli amejitaja ni rehma. Tusikilize katika surati Yunus aya 82, Mwenyezi Mungu amwambia mtume, qul, sema ya Muhammad, wa bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na rehma zake, wa fabidhalika, kwa hayo, faliyafrahu, basi furahini. Huwa huko kumfurahikia mtume, khairun, ni bora, mimma yajmaun, kwa zote mnazozikusanya. Sasa tuwaulize mufasirina wa hini aya watuambia nini kuhusu mtume yeye kusema ni rehma? Imepokewa na mfasiri mkubwa wa mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amekubaliwa na mtume, naye ni Abdullah bin Abbas. Mtume akampa lakabu, yani nickname, akamuita Habrul Umma, yani yeye ni wino wa umma hunu. Ametuambia maksudio au tafsiri ya aya hii ni tukufu ni kwamba hii ni fadhila, ni mtume kuja na ilmu. Mtume sallam amekuja na ilmu kuja kututoa sisi katika ujinga. Hatukuweza kumfahamu Mwenyezi Mungu mpaka akaja mtume. Kwa hivyo hii fadhila ndio tuifurahikie, na hapa kuna ibaha ya kwamba faliyafrahu, Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa tuifurahikie rehma, na mtume mwenyewe amesema mimi nimetumilizwa ni rehma ya uongofu. Kwa hivyo tayari hapa sisi tushaona kwamba sisi hatukufanya kwa khiari zetu, hatukufanya kwa maoni yetu wala fikra zetu za kibinadamu, bali Mwenyezi Mungu ametutolea njia ya sisi kuweza kumfurahikia mtume.
Tumsikilize tena Mwenyezi Mungu, tuulize. Watu sema maswahaba hawakusoma maulidi wala tabiina hawakusoma maulidi, mbona nyinyi mwasoma? Hayo ni maneno husema upande mwingine, Mtume hakusoma maulidi wala maswahaba hawakusoma maulidi, nyinyi mumepata wapi hizi za kusoma maulidi? Mwenyezi Mungu asema tena ndani ya Qur'ani hiyo hiyo, asema nahnu naqusu min nabai rusli mimma nuthabbitu bihi fuadak. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallam, nahnu naqusu min anba'i rusli ma nuthabbitu bihi fuadak, sisi twakusimulia wewe viswa Muhammad vya manabii waliopita kabla yako wewe, ili tupate kutia moyo wako nguvu. Sisi twajiuliza, Mtume ni thabati, Mtume amekamilika, mbona akumbushwa viswa ili apate moyo wake kuwa na nguvu? Je, mimi na nyinyi hapa ambao nyoyo zetu zimekufa twahitajia mambo kama haya tukumbushwe kila mara. Na Mtume Mwenyezi Mungu mwenyewe ameieleza sira ama biography. Hapa twajua neno biography nini, ni kueleza tarehe ya watu watukufu au watu mashuhuri ama watu wenye vyeo. Leo wewe ukienda ukitaka kazi mahali, lazima ueleze historia yako tangu kuzaliwa kwako, umesoma vipi. Sakata wa kana taqiya wa barra biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya wasalamu alayhi yauma ulida wasalamu alayhi yauma ulida. Mwenyezi Mungu amekosa maneno akataja mazazi ndani ya Qur'ani, lakini twafundishwa sisi kwamba mtu yoyote huwezi kumtambua wadhifa wake kama hujajua historia yake, alikotoka, alikozaliwa. Huwezi pia mtu kumpa madaraka yoyote, awe ni kiongozi wa aina yoyote, kama hujajua background yake, wapi katoka, nani kamzaa, wapi kasoma. Mwenyezi Mungu ametufundisha. Ndio leo sisi tuko hapa twaitaja historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumefundishwa na Qur'ani tukufu. Akasema tena kutupa mfano Mwenyezi Mungu wa pili alipotuambia kwa Nabii Isa aliposema wabara biwalidati walam yaj'alni jabaran shaqiya wasalamu alayya yauma ulidtu wasalamu alayya yauma ulidtu. Tena Mwenyezi Mungu alipiti mazazi. Kwa hivyo sisi kila tunalolifanya tunastishahadi, kila tunalolifanya tukutoa katika akili zetu, bali Qur'ani ndio iliyotufundisha. Na mambo haya tuje tujiulize, mambo haya nani aliyoanza? Mfalme ambaye kwamba alikuwa kwa mfalme akiitwa Al-Malik Mudhaffaruddin Al-Kaukabari. Huyu ndiye mtu wa kwanza duniani kudhihirisha maulidi kwa sherehe namna hii. Mfalme huyu alikuwa tajiri, tena alikuwa akikata vijora. Ona leo sote tumependeza, tumevaa vijora. Mfalme huyu alikuwa kigharimu yeye kitoa vijora kwa watakao kuhudhuria maulidi yake wote juu ya mfalme, na kila anayekuja kupewa kijora akapewa na dirhamu 2 kwenda kushona kijora chake ili waje wamsherehekee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuulize ule upande wa pili, walimsifu vipi bwana huyu? Huyu aliyoadhihirisha maulidi, huyu ndiye mtu wa kwanza. Maulidi yashasoma, ameshatungwa, lakini kuyadhihirisha kwa namna hii, kwa jalsa kubwa namna hii, akichinja ng'ombe 10,000, akichinja kuku 5,000, akilisha watu karamu mfungo 6 mzima, akisema hunu ni mwezi mkubwa sana katika miezi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu amezaliwa Sayyidul Alamin. Sallu ala Muhammad. Sasa tusikilize ndio upande wa pili wasemao maulidi hayafai. Walimsifia vipi bwana huyu, mfalme huyu Al-Malik Mudhaffaruddin Kaukabari? Walisema Ibn Kathir katika tafsiri yake asema wakana shahama, alikuwa ni mzalendo bwana huyu, shajaa, tena ni shujaa, aqilan, mwenye akili, aliman, mjuzi, adila, muadilifu, rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, wa akrama mathwahu, na utukuze utaji wake.
Tumsikilize shekhe lake huyu Ibn Kathir. Ibn Kathir kuna mtafsiri ya mswafu wake, huyu ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ni mwanafunzi, ndiye mwalimu wa Muhammad Abdul Wahhab alioanzisha Uanswari. Sasa tumsikilize huyu shekhe la Manswari Ibn Taymiyyah mwenyewe amesema nini kumsifu mfalme huyu. Alisema fatadhimi maulidi, mwenye kutukuza mazazi ya Mtume, watikhadhahu muwasima, akafanya ndio msimu. Kad yafaluhu, hakika wameyafanya baadhi nasi, baadhi ya watu, wayakunu lahu, wakawa hawa watu fihi, katika huko kutadhamisha, ajran adhima, malipo makubwa, lihusni kasdihi, kwa mazuri waliokusudia, wa ta'dhimi limaulidi rasuli sallallahu alaihi wasallam, katika kutukuza mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutapata wapi maneno haya Ibn Taymiyyah? Tutapata katika kitabu chake Iktidhau Siratil Mustaqim fi Bahthi al-Maulid. Tutapata maneno haya ya Ibn Taymiyyah aliyomsifia huyu mfalme kuyadhihirisha maulidi wazi na watu wakawa ni wenye kumsifu Bwana Mtume. Ndio ile kasida kama twaisikia, maulidi si bidaa, shehe kasema yafaa, fungueni makataa, Ibn Taymiyyah akasema. Ndio huyu Ibn Taymiyyah maneno yake katika kitabu chake. Kwa hivyo maulidi alikubalika wanazuoni wakubwa wakubwa tarehe. Al-Hafidh bin Hajar Al-Haythami aliyakubali maulidi, Al-Imam Suyuti aliyakubali maulidi, Ibn Kathir alikuwa kuna maulidi yake haswa, Ibn Hajar Asqalani alikuwa na maulidi yake, Al-Hafidh Al-Iraqi alikuwa na maulidi yake. Ukisikia mwanachuoni aitwa Hafidh, ni mwanachuoni alohifadhi hadithi za Mtume ambayo si chini ya 200,000 azijua kwa sanadi zake. Hawa wanazuoni wakubwa, basi hawa wanazuoni wakubwa wa tarehe waliokubalika na dunia wote walikuwa kwa ni batili, wote walikuwa katika makosa. Leo nyinyi watu wamesoma siku mbili tatu, leo waje wabatilishe mfumo mzima mpaka mfumo wa Mwenyezi Mungu. Basi wewe mwenyewe na akili yako katika leo utakapokusikia, sikwambii yasome maulidi, sikwambii yafurahikie maulidi, sikwambii usiyasome. Wewe una akili umepewa na Mwenyezi Mungu. Katika kule kusikia, sasa wewe mwenyewe tathmini, nisome ama niache? Huyu ndiye Mtume Muhammad. Lipi aliyoko katika maulidi? Katika kumalizia maneno yangu, katika maulidi tumeanza kusomewa Qur'an. Kuna makosa katika kuisoma Qur'ani katika hali yoyote? Kuna mtu atahoji kwa nini tunasoma Qur'ani? Hakuna. Baada hiyo tumeanza kusema as-salatu ala nabii, kumswalia mtume ni makosa. Nani atasema kwa nini mwamswalia mtume? Hakuna. Alafu zimesoma sira, ile milango ni sira. Kuna mtu atasema ni makosa kusoma sira ya mtume? Yuko mtu atasimama, atathubutu, atasema mbona nyinyi mwaieleza sira? Huyo Ibn Taymiyyah katika kitabu chake hiyo hiyo asema ingia Rabiul Awwal, kisha nyinyi msikusanye watoto wenu mkaieleza sira ya mtume, basi nyinyi mko katika manake hasara mpaka ufike mfungo sita mwingine. Leo utakusanya watoto wako ukaeleza sira. Kwa hivyo tumepata sira. Tukimaliza hapa kutakuwa kuna milango, kuna kasaidi, kutakuwa na kiamu. Kitakuhoji, mbona nyinyi husimama? Mwenyezi Mungu amesema nini katika Qur'ani? Ametuambia alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'udan wa ala junubihim. Mwenyezi Mungu asema ikiwa nyinyi mwataka kumtaja Mwenyezi Mungu, mtajeni katika hali umesimama, hali mumekaa, hali mumelala. Almuhimu dhikri imepatikana. Kwa hivyo na sisi sasa twamswalia mtume, tumemaliza sasa, iko katika makamu sasa twamsifu mtume kwa kusimama. Kuna makosa gani? Ikiwa Mwenyezi Mungu ameiweka aya wazi, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sasa na mimi nataka kumsifu mtume fili hali nimesimama. Mtu ataniambia kwa nini kusimama kumsifu mtume? Mbona Mungu amenitajeni katika hali yoyote? Ikiwa wamtaja Mungu katika hali yoyote, na mtume naye mtaje katika hali yoyote. Tukimaliza tutasoma dua. Kuna mtu ataihoji dua? Kuna mtu atasema kwa nini nyinyi mwaomba dua? Na Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema katika Qur'ani, qul, mwambie mtume, ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a. Waambie hao Umma wangu, umma wako Muhammad, kitu gani wanajitegemeleza kwangu mimi kama si dua? Sisi tumebakishwa na dua umati Muhammad. Tukimaliza hapa BAKWATA inshallah imetuandalia pilau kumalizia. Kuna makosa Mwenyezi Mungu asema hakuna jambo zuri kama uyutimu taam. Hiyo ni Qur'ani katika kulisha chakula. Basi kila hoja ileteni na aya iko ya kujibu. Almuhimu tusomeni maulidi. Tutamalizia na ile kasida iliyosema usilojua siseme mtume si kama wewe, usilojua siseme mtume si kama wewe, bora wende ukasome mtume si kama wewe, bora wende ukasome mtume si kama wewe, ukishindwa uandame mtume si kama wewe, bashara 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 lakal bashar. Sallallahu Muhammad. Shukran.
Hii ni Mtoro TV.